Lakini Kisugu, kuna taarifa moja wakati nakuja hapa nimekutana nao mtandaoni. Ni kijana Israel Patrick Mwenda amesinya mkataba pale Jangwani. Wamemkaribisha, wamesema karibu Jangwani Israel Mwenda. Umefurahi eh? Kijana amepata malisho.
Israel huyu ambaye mwaka mmoja uliopita alikuwa Simba Sports.
Huyo huyo Israel Patrick Mwenda.
Israel huyu ambaye anaitumikia Simba miaka mitatu bila kupata ubingwa. Au Israel mwingine? Israel huyu mwingine. Kwa hiyo kubwa sikutaka sana kuzungumzia hii mada.
Lakini
mimi nafikiri msemaji wao atakuja awaeleze malengo yao ni nini. Kwa sababu unapokwenda kufanya usajili, maana yake usajili lazima uwe na nini? Na malengo. Kwa wao msemaji wao nafikiri atakuja mbele atawaambia malengo ya kumsajili Israel Mwenda kwa sababu tunataka ubingwa klabu bingwa barani Afrika.
Na ndio malengo yao hayo sasa.
Si umeelewa vizuri? Na sio huyo tu. Kuna mchezaji wamemtegesha wataki kumtangaza, wanasubiri wafungwe tu na TP Mazembe. Huyu ndio mchezaji wa kuja kuulia so.
Sasa wafungwe vipi wakati wanasema wanaenda kushinda ugenini?
Leo hii nikizungumza sana itaonekana kama namgusa Israel. Lakini lazima tufike mahala tujaribu kuangalia focus target ya hizi timu ni nini kwenye haya mashindano. Tunahitaji kwenda wapi? Je, mahitaji ya timu na registration tunayoifanya hii ni sahihi kuyapeleka timu kwenye malengo? Lakini umetumia kauli ya kusajili Yanga na Singida Black Star, wasajili wanapeana.
Kisugu umeanza sasa.
Na sisi tulipokuwa tunawaambia watu kwamba kuna Yanga A na Yanga B, watu walikuwa wanabisha, ukweli ndio huu.
Sasa kwa nini
hakuna klabu inayopata wachezaji kwa uwepesi duniani Dar es Salaam Young Africans kama wachezaji wa Singida Big Star? Mchezaji wa kwanza aliyefungua pazia Faisal Salum Feitoto, mchezaji ambaye amekwenda kwa barua tu kama vile labda mtu anataka kwenda kuchukua uchumba Mkugilo kule. Ndio.
Alisajiliwa Singida?
Singida akasajiliwa saa 4 na dakika 45, saa 10:30 jioni ngoma iko Singida.
Usajili wake kuja Yanga ukawaje?
Sasa Duke Abuya akatoka wapi?
Singida. Duke Abuya ametoka Singida, Azizi Andabwile ametoka Singida, Israel Patrick Mwenda naye ametoka huko huko Singida.
Kwa hiyo hata mimi katika bahati siku nikawepo Singida naweza nikaja tu.
Lakini Kisugu umefurahi sasa baada ya kuona kijana amepata malisho mapya, umefurahi?
Mimi kwa maisha ya Israel nimpongeze. Amepiga hatua kwenda kusajiliwa kama timu Dar es Salaam Young Africans, na mimi najua Israel mpira ni kazi yake, hana sababu ya kukataa, lakini malengo ya klabu kubwa hizi, target ya klabu kubwa hizi ni nini?
Sasa Kisugu, wewe unaubeza uwezo wa Israel Mwenda?
Mimi sijazungumzia uwezo, mimi nimezungumzia target za timu hizi kubwa ni nini. Na mimi ombi langu na wasaidia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, msemaji wa Yanga atoke hadharani aje kuambia watu target ya Yanga kwenye usajili juu ya wachezaji hawa ni nini? Si umeelewa vizuri? Target ni nini? Maana yake wakati wanamsajili ya Okwasi walikuja kuzungumza kwamba tunahitaji target ya Yanga kwenda klabu bingwa barani Afrika na kucheza nusu finali au kuwa mabingwa. Kwa hiyo pia atoke hadharani aje kuambia target ya kumsajili Israel Mwenda ni kwenda ipi? Kwa sababu wakati huo unamsajili Israel, wakati huo una mchezaji wa kimataifa Shomari Kibwana, mchezaji wa timu ya taifa unaye. Na hii si Simba inatufikirisha.
Simba tena.
Unajua kwa nini Simba inatufikirisha? Si tumekosa ubingwa miaka mitatu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekosa ubingwa miaka mitatu kwenye nchi. Ubingwa miaka mitatu wameuchukua watani wetu Dar es Salaam Young Africans. Sio? Leo timu ambayo inakesha miaka mitatu wanakosa ubingwa. Sio? Wachezaji timu inayochukua ubingwa wanakuwa kuja kuwachukua wachezaji kwa asilimia 40 waliokosa nini? Au ndio zile pasi za kurudi nyuma ndio tunazikumbuka, zinatukumbusha mbali.
Back pass zile zinapigwa.
Na unawasifu.
Ngoja ngoja tubaki hapa shekhe. Mbona hapa nataka kukimbia kwenye back pass hapa? Au zile back pass zilikuwa na maana zile?
Back pass zipi?
Wewe kumbuka wachezaji wanapiga back pass. Sisi tunalia, watu wanashangilia, ubingwa tunakosa.
Lakini si kawaida kwenye mpira.
Sawa. Lakini sisi nafika mahala tunaita tafakuri juu ya hilo. Lakini mimi niseme tu, pongeze Israel kwa hatua aliyopiga, pila ni kazi yake, endelea kaipambania timu yake.
Sawa, Kisugu, tumalizie ili hapa. Kisugu bwana, jana kulikuwa kuna mchezo wa ligi ya wanawake kati ya Simba Queens dhidi ya JKT Queens. Matokeo yakawa ni 1-1 na mashabiki walikuwa ni wengi sana uwanjani pale kwenye uwanja wa KMC Complex. Bila shaka ulikuwepo na wewe uliangalia mchezo. Lakini unaonaje ligi ya wanawake kwa hivi sasa, kwa hatua ambayo tumefikia hivi sasa?
Kwanza niseme jambo moja tu kabla sijazungumzia mechi ya jana na matokeo yake, lakini niseme Waswahili wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Watanzania katika swala la football bado hatujampa haki yake katibu mkuu mtendaji wa chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF Wilfred Kidao.
Wilfred Kidao.
Moja kwenye programu zake kuhakikisha anasimamia soka la kina mama. Leo limekuwa na ushindani mkubwa na limekuwa moja mashindano bora kabisa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na watu wanafuatilia kwa leo. Rejea mechi ya jana Simba na JKT wanacheza. Rejea mechi ya jana Simba na JKT wanacheza. Alafu nenda kaangalia mashabiki waliokwenda kuhudhuria kuitazama ile mechi. Alafu leo rejea JKT Tanzania inacheza ya wanaume. Wakati huo inacheza na King Gold. Nenda rejea, nenda kaangalie mashabiki. Utaona namna ambavyo mechi ya Simba Queens na JKT na mvuto zaidi na kuangaliwa na mashabiki wengi kuliko mechi ya Singida na nani King Gold na nani na JKT Tanzania. Hii maana yake soka la Tanzania programu yake imesimama katika misingi iliyokubalika, na ndio maana mpaka leo Watanzania wanakwenda wanashawishika kwenda kuhudhuria hayo mashindano.
Na
Leo ubora wa ligi ya wanawake tumeushinda hata ubora wa ligi ya Kenya ya wanaume.
Ligi ya kina Gor Mahia.
Nenda kashuhudie Gor Mahia. Mimi nilikuwa naangalia juzi alikuwa anacheza FC Leopards na wale Kakamega. Mashabiki waliokwenda kushuhudia hiyo mechi ni wachache kuliko mashabiki waliokwenda kushuhudia mechi ya JKT Tanzania Queens na Simba Queens. Hii maana yake tumepiga hatua kubwa katika soka la wanawake. Kwa hiyo hapa katibu mkuu mtendaji lazima tumpe maua yake kwa kazi kubwa na kazi nzuri wafanyaje aliyofanya.
Na ushindani ulionaje jana?
Jana ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa. Simba tunapokutana na JKT kwenye ligi ya wanawake, brother, moto unawaka. Kuna vitu viwili pale kwanza. Ukiachia ubora wa Simba, lakini nenda kazungumzie pia ubora wa JKT Tanzania, JKT Queens. Hawa JKT Queens mi lazima niache unafiki niwapongeze. Ukiachia ubora wao, ndio kikosi pekee kimekusanya wachezaji wazawa kuliko ni kikosi chengine pekee katika ligi ya wanawake.
Sawa,
Kwa hiyo mechi jana ilikuwa na upinzani mkubwa, lakini pia niwapongeze Simba Queens kwenda kupambana na JKT kupata matokeo kama yale sio kazi ndogo. Lakini sisi tumezoea kupata matokeo yale mara nyingi wa JKT Tanzania. Wao jana ndio walikuwa wanajaribu kutaka kujikomboa, kujiondoa katika mikono ya utumwa wa kufungwa na Simba kila siku. Kwa hiyo mechi ilikuwa nzuri, mechi ilikuwa na ushindani mkubwa, na uzuri wa ile mechi watu walianza kuicheza kwenye midomo yao kabla ya mechi haijafanyaje, haijafikia. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii nimpongeze technical bench la Simba, niwapongeze wachezaji wa Simba, kazi nzuri, na inshallah kwa namna ambavyo nilivyoona mwaka huu tutaendelea kutetea ubingwa wetu.
Na watani zako pia nao wanaendelea, kama uliona mechi yao ya juzi walicheza, walikuwa wamevaa jezi zote.
Unajua watani wamepagawa, watani wamevurugwa. Leo kama unaenda kucheza Yanga Princess unamvalisha jezi ya klabu bingwa barani Afrika, jezi yenye nembo ya kafu, maana wamevurugwa.
Lakini si jezi zao.
She, si kila jezi unavaa kila nembo, kuna utaratibu. Leo huwezi kuchukua Yanga Princess ukwenda kuwavalisha jezi za klabu bingwa barani Afrika. Maana yake umevunja utaratibu.
Kwa hiyo unawaambia nini watani? Umekosa la kuongea.
Watani wamevurugwa.
Bwana Kisugu, mimi nikushukuru sana.
Na moja ya kuvurugwa, nimwambie swaibangu na rafiki yangu wa karibu sana, Engineer Hersi. Mimi rafiki yangu yule. Nimpe historia ndogo tu ya Dar es Salaam Young Africans. Kuna mtu Yanga aliwahi kuvaa baibui. Na huyu aliyevaa baibui ndio mwenye rekodi, mtu wa kwanza kuwanunulia mabasi Yanga kuliko ni mtu mwingine yoyote.
Miaka hiyo.
Najua mipango madhubuti ya Engineer Hersi katika kali ya maisha yake. Anisikilize kwa makini haya maneno. Ameshatengeneza kari nzuri kabisa ya kwake. Akaya tathmini. Akaya jitathmini kwamba je, kile ambacho alichokifanya ana haja ya kufanya kingine zaidi au wakati umefika wapishe watu wengine.
Sasa kwenye jezi Kisugu ndo wapishe watu wengine.
Shehe, mimi naongea hapa kwa herufi kubwa. Engineer ana D na mimi na D mbili naye ana D mbili hapa ananielewa. Ile ndio Dar es Salaam Young Africans. Watu ambao toka Mungu awatengeneze kawanyima vitu viwili, kawapa kitu kimoja. Kawanyima busara, kawanyima hekima, Mungu kawapa akili tu.
Bwana Kisugu, tukutane kwenye hamasa za Simba kuelekea katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Waarabu wengine wa Tunisia. Hii ni Bwigane TV, endelea kutufuatilia. Kama kuna kitu ambacho unahisi Kisugu alikuwa anataka kukisema na nimemkatisha, basi tutakutana naye kunako hamasa za Simba Sports na tutazungumza naye panapo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Wananchi wakiwa wanaelekea kule nchini Kongo Lubumbashi kwa ajili ya mchezo dhidi ya TP Mazembe, lakini pia Simba wakiwa wanaendelea na hamasa zao za kuelekea mchezo wao Jumapili dhidi ya Sfaxien.